Jambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Moja kwa moja bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 11, mwezi ni Novemba, mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa. Chanzo cha usalama mdogo huo ni mzozo wa vita unayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 na Twirwaneho ambapo wanapigana na jeshi la taifa FARDC likiwa pamoja na wazalendo wakiungwa pamoja na jeshi la Burundi. Naam, bila kuponda muda habari zetu, acha tukusomee mistari mikuu ambayo tutarudilia kwa leo. Kinyanku kuendelea kuwa makali kati ya jeshi la taifa FARDC wazalendo kundi la M23. AFC yasameha madeni ya maji raia wa Nord Kivu. Hayo na mengine mengi ndiyo tutakutangazia katika kipindi hiki kifupi cha habari za sasa hivi asubuhi. Rutshuru Kinyankuku katika grupema Bukombo mnamo jana tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka wa 2025 kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya jeshi la taifa FARDC wazalendo wakiwa pamoja na wakipigana na kundi la M23, lakini mapambano yameripotiwa makali kati ya M23 na kundi la kizalendo linalojulikana kama CMC. Ni mapambano yaliyoanza siku ya pili hapo ambapo yalikuwa ni mapambano makali zaidi. Mapambano yaliendelea hata jana siku ya kwanza asubuhi. Mapambano yameripotiwa makali tangu asubuhi masaa ya saa 11 hadi saa 6 za mchana. Saa 6 za mchana zilipofika, mapambano yameweza kukoma, lakini raia walikuwa wamekimbia, hawakwenda kwa mashamba na biashara zao za kila siku kulingana na usalama mdogo unaosababishwa na mapambano hayo. Nord Kivu, tukiwa huku Nord Kivu, AFC yasamehe madeni ya maji na sitima ya mbele ya mwezi wa pili. Naibu wa gavana Shadrake asema hii sheria ambayo wamesaini ama wameamua iwekwe kwenye matendo sasa bila zuizi lolote. Ni sheria ya kuwasamehe raia wa Nord Kivu madeni ya maji kuanzia mbele ya mwezi wa pili kuendelea. Hayo yote wameweza kuachiliwa huru ili wasilipie maji hayo na stima walizozitumia. Raia wa Goma wamefurahia jambo hilo kwa kuwa walikuwa wamesema ya kwamba hii itawasaidia kibiashara na kimaisha kwa kuwa wameweza kutolewa madeni hayo. Walikali waendeshaji wa pikipiki wanatatizwa na wazalendo kwa kuwatoza pesa mingi kwenye barieri, ambapo wanasema ya kwamba kuna barieri 9 ambapo ziko hapo kwenye mabarabara hapa Walikali. Waendeshaji wa habari, waendeshaji wa pikipiki wasema ya kwamba hii inawaletea shinikizo, ambapo wameelezea vizuri kuwa kila mwendeshaji pikipiki hawalikari katika barieri hizo 9 Kwa siku kila mwendeshaji wa pikipiki anatoa pesa 200,000, ambapo wamesema ya kwamba ni jambo kubwa linawalemea, na sitoshe si hiyo peke yake, na kando na barieri hizo wakipatana na wazalendo wanawaomba pesa zingine. Naam, kabla niendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mwenyeji ama wewe ni mgeni lakini bado hujajisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii, hii ndiyo nafasi yako ya kujisajili ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uweze kuwa unazipata kwa wakati unaofaa. Kujiandikisha njia ni hiyo, hakuna njia mbaya, malipo haina gharama. Ni kufinya tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Rais wa Kenya Dr. Samoei Ruto atangaza akisema ya kwamba hakuna sababu yote ya Kenya kumkataa Joseph Kabila Kabange kuendesha mkutano wake hapa nchini Kenya. Joseph Kabila Kabange, ikumbukwe kwamba ni rais mstaafu wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini kwa sasa amejiunga na kundi la waasi wa AFC ambapo ni chama kinataka kuipindua serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Akiendelea kusisitiza ya kwamba rais huyu wa Kenya ya kwamba mkutano nchini Kenya, alisema ya kwamba Kenya ni nchi ya kidemokrasia, kwa hivyo hakuna haja yoyote ya kukataza mkutano wa rais mstaafu Kabila Kabange Joseph humu nchini ya Kenya. Ikumbuke ya kwamba mnamo mwezi wa 12 mwaka wa 2023 hapa nchini Kenya ndipo chama cha Corneille Nangaa cha AFC kilianzia hapa na kujitangaza kuwa ni chama kitaanza kufanya kazi na kumtoa Rais Felix Antoine Tshisekedi. Chama hiki kilianzia hapa nchini Kenya mnamo mwaka wa 2023 mwezi wa 12. Na katika habari zingine, ikumbukwe ya kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 Kabila naye aliendelesha mkutano huku na kuanza chama ambapo alikiita Sauve la République Démocratique du Congo. Haya yote yamefanya Kongo kuichukulia nchi ya Kenya kama nchi saliti ambayo inayowaunga mkono wahalifu na wanaosababisha usalama mdogo humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Akiwa kwenye Al Jazeera, Dr. Samoei Ruto, rais wa Kenya, asema hawezi kuzuia watu ambao sio krimineli wala wasiokuwa na makosa yoyote, bali ni watu wanatafuta mahali ambapo wanaweza kuongea kile wanachokitaka, akiendelea kusisitiza ya kwamba nchi ya Kenya ni nchi ya kidemokrasia. Haya ndiyo nilikuwa nimekuandalia asubuhi ya leo, lakini nikikuambia usiende mbali, kaa karibu nasi, sisi tunarudi na habari zingine, hatujaenda. Kwa hivyo usiende mbali, nakutakia kila la heri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya. Asante.